Na bado tukisalia katika kaunti ya Kilifi, huku wananchi hususan vijana katika kaunti hiyo wakiendelea kuunda mitandao ya kuchanganua maendeleo katika kaunti hiyo, viongozi sasa wanawataka wananchi kutumia mitandao vyema badala ya kukashifu viongozi wao. Na kama mwanahabari wetu Brandy Mwandola anavyotueleza, viongozi hao wamesema mitandao ya Facebook, WhatsApp na mengineyo imekuwa ikitumiwa vibaya.
Kijana akitoka pale tayari anapata ajira. Asanteni sana.
Mbunge wa Kaloleni Gunga Mwinga ameeleza kuwa mitandao hiyo imetumiwa kwa njia ya kuwagonganisha viongozi. Akiwahutubia wananchi katika eneo la Kaloleni, Gunga ameeleza kuwa vijana wengi hawatumii mitandao hiyo kwa minajili ya maendeleo, bali kukashifu kila kitu kinachofanywa na hazina ya maendeleo ya maeneo bunge na serikali ya kaunti ya Kilifi.
Inasikitisha, ukifungua ukurasa wote katika Facebook ni vichapo tu kila wakati. Ukifungua ukienda kuona group fulani imekuwa constituted ya WhatsApp ni vichapo tu kila wakati. Kwani jameni, hakuna wema wowote, hakuna mazuri yoyote yanafanywa katika kaunti ya Kilifi, hakuna mazuri yoyote yanafanywa katika Kaloleni.
Gunga ameongeza kuwa mitandao hiyo imeharibu picha ya viongozi na kueleza kuwa vijana wawe makini, kwani huenda wakafikishwa mahakamani na kuchukuliwa hatua za kinidhamu. Mbunge huyo ameeleza kuwa lazima wananchi watumie mitandao hiyo kwa mawasiliano bora na kuwashauri viongozi wala si kupiga kelele kwenye mitandao hiyo.
Unajua nyinyi wakati mkitumia hii social media kwa maswala ya kukashifu uongozi na kukashifu constituents na hata nchi yako kwa jumla, jameni, hautusaidii.
Miongoni mwa mitandao hiyo ni mtandao ule wa WhatsApp na Cheche, na ambayo imekuwa ikichanganua maswali ya kimaendeleo katika kaunti hiyo. Mitandao hiyo pia imekuwa ikiwakashifu viongozi kwa kuzembea katika kufanya maendeleo katika jamii.
You are supposed to be ambassadors. Mnatakana muongee mazuri, na ningependa nione WhatsApp group imekuwa created ya kuzungumza na kutoa solutions kwa maneno, lakini kila WhatsApp group itakuwa constituted inaangalia maneno ya 2017.
Naye Joseph Mwalikombe amewaonya vijana wenzake dhidi ya kutumia mitandao hiyo kuwatukana viongozi wao. Hata hivyo, Joseph amewataka viongozi kupatikana kwenye afisi zao, kwani vijana wamechukua hatua hiyo baada ya kuwakosa viongozi wao kwa muda mrefu.
Hii inakuja kwa sababu viongozi wetu sana sana huwa hawapatikani ofisini. Sasa watu wanajikusanya kwenye Facebook ama wanatengeneza page ya WhatsApp, wanaanza kuongea issues za kuhusu Kaloleni constituency ama constituency nyingine ile.
Nikiripotia habari za Mwambao kutoka eneo la Kilifi, naitwa Brandy Mwandola.